Jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu kinachoendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema kuwa watu wenye ulemavu wanaweza kupata mikopo bila hata kuwa kwenye vikundi vya watu wenye ulemavu, ili mradi awe amekidhi vigezo vya mkopo huo. Mheshimiwa Mhagama ameyasema hayo leo Septemba 16 mwaka 2021 jijini Dodoma kwenye mkutano na wadau kuhusu masuala ya utoaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu.
Ambayo imekuwa ikitolewa ndani ya serikali na kwa wadau wengine katika ngazi mbalimbali, kutoka kwenye ngazi za chini kabisa, kwenye vitongoji, kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye wilaya, kwenye kata, kuhakikisha miongozo hiyo, maelekezo hayo yanachochea maendeleo na ustawi wa watu wenye ulemavu kwa kutoa huduma bora kwao na kuwawezesha kumudu makali ya changamoto za kimaisha zinazotokana na hali yao ya ulemavu walionao. Na ndio maana mliona, ndugu zangu, hata ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wabunge waliamua kupambana kuhakikisha ile 10% ya mapato ndani ya halmashauri ni lazima kuwe na mgao pale kwa ajili ya watu wenye ulemavu peke yao bila kuwachanganya na makundi mengine. Tulianza kwa majaribio, lakini tukagundua bado kuna changamoto. Unaweza ukakuta watu wenye ulemavu hawawezi kukutana kwenye kikundi ndipo watimize sharti la kupata mkopo. Serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara, Ofisi ya Rais TAMISEMI ikaamua kuondoa lile sharti kwamba lazima muwe kwenye vikundi. Kwa hiyo watu wenye ulemavu wana uwezo wa kupata mkopo ile, hata ukiwa wewe mwenyewe peke yako una uwezo wa kupata ule mkopo. Na hiyo tumeiweka kwa makusudi, na ndio muone nia ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naomba mpeleke ujumbe huu kwa watu wenye ulemavu nchi nzima. Ukiwa na mradi wako mzuri, ili mradi umekidhi vigezo. Sio sasa kila mtu anaenda tu hata kama mradi hana. Mradi uliokidhi vigezo, si lazima uwe kwenye kikundi. Ile 2% unaweza ukakopeshwa wewe kama wewe, ili mradi umekidhi vigezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Balozi unaweza ukaanzisha mradi wako kwenye ubalozi wako pale.
Yaani Mheshimiwa Waziri, nishapata milioni 4.
Umeshapata milioni 4. Makofi kwa Mheshimiwa Balozi. Kwa hiyo muone ni kwa namna gani serikali yetu imejipanga kuchochea maendeleo kupitia kundi hili muhimu sana la watu wenye ulemavu. Tumie fursa hii pia kutambua na kuthamini ushirikiano mkubwa uliopo baina ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine kwa utoaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu hapa nchini, lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Napenda kuwashukuru wadau wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakishiriki katika kuyafanikisha maeneo ambayo watu wenye ulemavu wanahitaji kuhudumiwa kwa namna moja ama nyingine. Ninasema kwa dhati kwa sababu msingi wa kukuza ujumuishaji na kuimarisha huduma kwa watu wenye ulemavu ni jukumu la jamii nzima. Si jukumu la serikali peke yake, si jukumu la ofisi ya waziri mkuu peke yake, sio jukumu la waziri Jenista peke yake, wala si jukumu la naibu waziri peke yake, wala si jukumu la wadau peke yao, wala shirikisho letu peke yake. Jukumu hili ni la kwetu sisi Watanzania wote. Kwa hiyo kila hitajio la watu wenye ulemavu linahitaji ushirikiano wa kutosha baina ya wadau mbalimbali, lakini tukiwemo sisi wenyewe watu wenye ulemavu. Hivyo kwa kweli ninatambua kama waziri mwenye dhamana ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu ambaye shughuli za watu wenye ulemavu ziko katika mikono yangu, ninatambua na kuthamini mchango mkubwa na mchango muhimu sana ambao umekuwa ukitolewa na wadau mbalimbali katika kuhakikisha ujumuishaji na uimarishaji wa utoaji na upatikanaji wa huduma bora, sio huduma tu, huduma bora kwa watu wenye ulemavu nchini unafanyika. Ninawashukuru sana wadau na ninawapongeza sana. Nchi yetu ni nchi ya demokrasia, tena demokrasia imara iliyojengwa kwa misingi thabiti tena ya kikatiba ya kuheshimu, kutambua na kuthamini utu, usawa na haki kwa raia wote bila kufanya ubaguzi wa aina yoyote. Kila mtu na kila mwananchi katika taifa letu anastahili sawa, ana haki sawa, ikiwemo watu wenye ulemavu wanastahili kupatiwa haki sawa na Watanzania wengine. Na hii imesimama katika misingi ya kikatiba, lakini vile vile na sheria za nchi ambazo zimetungwa kwa kuzingatia matamko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mambo yote ambayo ni muhimu yanayotakikana jamii nzima iyapate kwa ujumla, ikiwemo kupata mahitaji ya msingi na kushiriki kikamilifu kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo, na shughuli hizo ziwe ni shughuli binafsi, ziwe ni shughuli za jamii, ziwe ni shughuli za ujenzi wa taifa kwa ujumla wake, watu wenye ulemavu wanatakiwa washiriki na washirikishwe ipasavyo bila ubaguzi wowote. Hivyo basi, kama serikali, kama wizara na kama viongozi ndani ya taifa letu, tunaona upo umuhimu mkubwa tu, tena sio umuhimu mdogo, wa kutambua uwezo na mchango wa watu wenye ulemavu mahali popote nchini walipo. Na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, mmeona wengine ni baadhi yao nimewataja hapa miongoni mwa wengi, tunatakiwa kuwa na wajibu wa pamoja wa kuweka mikakati thabiti ya kuwaendeleza na kuwahakikishia ustawi watu wenye ulemavu katika mahitaji yao yote ya kimsingi, na hasa ikiwemo ulinzi na usalama wao.
Kaa karibu na Uhondo Online TV ili uweze